Okay, mambo vipi? Ninaamini kabisa kwamba uko vizuri sana. Bila shaka kila kitu chako kinaenda jinsi ambavyo kilivyopangiliwa. Nimekukaribisha tena hapa tuzungumze kile ambacho kinachoendelea, na this time around nina ripoti moja nzuri zaidi ambayo bila shaka unatamani kusikia hiki ambacho nimekuandalia na kile ambacho nitaenda kukuelezea. Kama unavyojua kwamba kikosi cha Young Africans kitakuwa na mchezo tarehe 23 katika uwanja wa Lake Tanganyika dhidi ya kikosi cha Mashujaa, na mchezo huu utakuwa ni miongoni mwa michezo mizuri sana ya kutazama na michezo ambayo itavutia hisia za watu walio wengi kwa sababu tu ya ushindani ambao umekuwepo katika hizi club mbili, kwa maana ya kikosi cha Mashujaa pamoja na kikosi cha Young Africans, lakini pia kwa aina ya football ambalo Mashujaa wamelionyesha kwenye mechi kadhaa zilizopita. Pale ambapo wanakutana timu hizi kubwa kubwa, kikosi cha Mashujaa kusema la ukweli kimekuwa kikitoa ushindani wa maana sana. Na tunaona namna ambavyo timu inavyopambana, na Young Africans wanahitaji ushindi kuendelea kujikita kileleni, kwa sababu unaweza ukaona mpinzani wao Simba anavyokuja hapo chini akiwa kwa nguvu kubwa sana, na wao wenyewe wanahitaji kuendelea kushinda katika kila mchezo ili waweze kwenda katika hatua inayofuata. Ukitazama Young Africans wamepoteza michezo miwili na wamesare mchezo mmoja mpaka sasa. Walipoteza dhidi ya kikosi cha Tabora, wakapoteza mbele ya kikosi cha Azam FC, sasa wakaja kusare mbele ya kikosi cha JKT. So wanahitaji kuendelea kuweka hiyo gap ya kuweka gap kati yao pamoja na Simba, kwa sababu mpaka sasa wao ndio wanaongoza ligi, although wanaongoza ligi katika muktadha ambao wao wamecheza michezo mingi sana. Ikitokea Simba kashinda kiporo chake, maanake automatic atakuwa anamsogelea zaidi Yanga. Yanga ana michezo 17 amecheza kama nilivyokuambia, kashinda michezo 20 kacheza, kashinda 17, kasare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili, kafunga mabao 50 huku yeye akiwa amefunga mabao 9. Ana alama 52 huku Simba ana alama 50 katika michezo yake hiyo 19, kashinda 16, kasare 2 na kupoteza mchezo mmoja. Huo mchezo mmoja ambao Simba alipoteza mbele ya kikosi cha Young Africans akifunga bao 1-0, huku Young Africans akidunguliwa na Tabora, akidunguliwa na Azam FC, na vita imefika hapo. Sasa ukitazama records za wawili hao, kwa maana kikosi cha Mashujaa na Yanga, Mashujaa hajawahi kupata ushindi mbele ya kikosi cha Young Africans at all. Kwenye hizi mara tatu, mara kwanza imekutana mwaka 2024, Yanga alimkandamiza Mashujaa bao 2-1 away, lakini pale ugenini kwake, ugenini kwa maana nyumbani kwa Mashujaa Lake Tanganyika, Mashujaa alikandamizwa bao 1-0. Lakini tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2024 Mashujaa walicheza na Yanga kwenye uwanja wa Dar es Salaam na Mashujaa wakafungwa bao 3-2. Mabao ya kikosi cha Young Africans yote yakifungwa na Dube, na hiyo ilikuwa ni hat-trick yake ya kwanza. Stambuli pamoja na Uromi, hawa walikuwa wachezaji ambao wamefunga katika mchezo. Sasa pamoja na haya ambayo yanaendelea na haya ambayo ya mchezo ambayo yanaendelea, Young Africans wao wenyewe sasa wapo kwenye hali ngumu, kwa sababu kuna baadhi ya makocha ambao wameondoka ndani ya kikosi cha Young Africans, na hii inaweza isiwe taarifa nzuri kwa kikosi cha Young Africans, kwa sababu mpaka sasa benchi la ufundi la Young Africans limeondokewa na wataalamu wawili, yani kocha magolikipa pamoja na kocha viungo. Na unajua hawa ni watu muhimu kwa sababu gani? Naomba nielezee hapa kidogo, kwa sababu hawa ni watu ambao wanahusika kwenye kuijenga Young Africans na kujenga baadhi ya vitu ambavyo vinasaidia tactical timu kuwa vizuri. Mfano, tunavyomzungumzia kocha wa magolikipa, yeye kazi yake kubwa zaidi ni kumshape mchezaji wake ambaye anacheza kwenye eneo lake la goalkeeping, kwa maana Didiala, Abu Twalib Issa Msheri pamoja na Abubakar Komeya. Ukiangalia mfano kwenye michezo iliyopita, Young Africans wamekuwa wakifungwa mabao ya ajabu zaidi. Katika saa huo unahitaji kuona technical bench likiwasaidia hawa wachezaji kuweza kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Mwalimu ndiye ambaye always ana focus na hawa wachezaji watatu tu, kwa maana magolikipa hao watatu ana focus nao, au kwa sababu amekuwa specialized kwenye ile eneo. Anajua hapa goalkeeper wangu anapitia nini, nimuelezee nini. So kwenye hiki kipindi ambacho huyu goalkeeper amekuwa akifanya makosa ya mara kwa mara, anahitaji kusaidiwa, kuambiwa ikifanya kile, fanya kile, usifanye hiki, usifanye, ili kuhakikisha kwamba timu nzima inakuwa strong na hawaruhusu mabao ya mara kwa mara. Ndio huyo kocha ambaye ameshaondoka. Nitakwambia kwa nini ameondoka. Lakini jambo jingine ambalo nadhani ni baya sana kwa Young Africans ni kuondoka kwa kocha wa viungo wa kikosi cha Young Africans ambaye naye pia hii leo ameshaaga baadhi ya wachezaji na ameondoka leo hii kuondoka kwenda nyumbani kwao na kwa ajili ya kupata ulaji sehemu nyingine. Huyu kazi yake ni ipi? Tunavyozungumzia fitness, unasikia labda mwalimu anasema fitness level ya wachezaji wangu haijawa nzuri, fitness level iko chini sana, nahitaji kuiona ile fitness level yao ikipanda zaidi. Maana yake ni kwamba anataka kuona eneo la nguvu hawa wachezaji wanakuwa vizuri. So kocha viungo yeye ndo kazi yake ni kuhakikisha kwamba hawa wachezaji wanakuwa bora kwenye ile eneo, wanakuwa bora kwenye in terms of fit, kwa maana ile utimilifu wa mwili, lakini pia ukomavu na kuwa na pumzi, wawe na intensity kubwa, na pia timu isikate pumzi. Unajua kuna ile timu inacheza dakika 60, dakika 30 za mwisho, unaona timu inacheza kama ipo, pumzi imekata, yani wanacheza cheza tu, uone kama wanacheza kwenye ushindani wa namna ile. So kocha wa viungo ndio kazi yake ni kuregulate program, anajua mfanye mazoezi gani kwa wakati gani, kwa nini. Unaonaga before the game wachezaji wanafanya warm up, yeye ndo kazi yake. After game wanafanya cooling. So hizo ndo kazi zake ambazo yeye inabidi azifanye. Bathing na yeye pia taarifa zinaniambia ameondoka na kikosi Young Africans. Sio taarifa nzuri hii. Katikati ya msimu wameshaondoka makocha wawili, unaondoka kocha magolikipa, anaondoka kocha viungo. So karibia wataalamu 8 katika msimu wameondoka ndani ya kikosi Young Africans. Kwa sababu Ramovic alikuwa na wasaidizi wake, Gamondi alikuwa na wasaidizi wake. So ukisema Ramovic na wasaidizi wake unazungumzia watatu, Gamondi na wasaidizi wake unazungumzia watatu, 6. And then unaweka wengine wawili unazungumzia watu 8 wanaweza kuwa wameondoka. Inaenda kuathiri Young Africans kwa sababu sasa hivi kama watapata mtu si kwa ajili ya kujenga program bali ni kwa ajili ya kupa mazoezi ili wamalize msimu. Mpaka sasa Young Africans wamecheza michezo 20, wana michezo 10 ambayo imebaki kwenye ligi kuu Tanzania bara. So huyu kocha anayekuja lazima ajue kwamba ana focus hiyo michezo 10. Huyu kocha magolikipa ambaye ameondoka tayari yeye ameshatambulishwa kwenye kikosi cha FAR Rabat. Huyu anaitwa Alaa Meskini. Huyu bwana ameondoka kwenye kikosi cha Young Africans kwa sababu ya babake amefariki. Alifariki babake by the way, na akaamua kuondoka ili akae karibu na familia yake. Lakini Adnan Behlulovic ameaga ndani ya kikosi cha Young Africans na tayari anaweza akajiunga na kikosi cha Belouizdad kwa sababu huyu ni miongoni mwa watu ambao walionekana kubond karibu sana na Ramovic. So inawezekana anaelekea kule. Ni watu muhimu sana kwenye nyakati hizi, Yanga wakiwa wanapambana kupata ubingwa na tayari wameshaondoka. Ni nyakati ngumu sana kwa kikosi ya Young Africans, wanahitaji kuwa na nguvu, wanahitaji kujituma zaidi ili waweze kufika hatua ambayo ni kubwa zaidi. Sijajua kwako wewe unasemaje, unaona Young Africans wataathirika kwa kiasi fulani? Niandikie kwenye comment na mimi nitaweza kusoma. Asante and bye bye.